After a courtesy call to the County Commissioner Meru, Mwangi regretted that the political class have made it a habit to use the court to get bail and delay justice with the hope of escaping punishment.
Hapo awali mambo ya kuzungumzia mambo vibaya ama kutusi viongozi wengine yameleta taharuki katika taifa letu, na pia tumepoteza maisha ya watu kwa sababu ya mambo ya matamshi ambayo ni ya uchuki. Kwa hivyo vile sasa mambo yameanza, tumepata joto ya kisiasa, wanasiasa wameanza kuzungumza vibaya, matusi yametandaa kila mahali katika sehemu ya Kenya, na tukiendelea hivi bila shaka hatutakuwa na amani katika kura ya 2022. Tunafikiria sana kukuja na mpangilio ambayo inahakikisha kwamba wewe kama huwezi kuwa unaweza tunza ulimi wako kuwa kiongozi, hauna haja ya kuongoza Wakenya kwa njia ya kisiasa ama pia ya public service. Kwenda mbele kama nchi lazima tuamue, wewe kama utachunga ulimi wako usitafute kuongoza Wakenya, kwa sababu ulimi mzuri ndio huongoza wanadamu.
We will come for you. And even if you may get a bail out of court, you will know that 2022 you should have behaved better, because NCIC is pushing for amendment of the laws so that we may be able to bar politicians who are hate mongers from running for office. So they might think they are heroes today, but when they need that certificate the most, they will not get it.
The COVID-19 pandemic, which has wreaked havoc in various sectors in the country, has been termed as a blessing in disguise for the health sector. According to Nakuru Governor Lee Kinyanjui, the pandemic has helped counties address and improve the capacity of the health sector, which had been on its knees for years. With the confirmed cases dropping by the day, Kinyanjui noted that counties had increased their bed capacity, acquired new